Tunasema hiyo ni ndefu, hiyo inachosha. Kusali ni chakula, na hata kurudisha shukurani hakuna. Si imeteremka, mbona tusumbue Mungu? Ni kama yule mwalimu niliwaambia mahali nilifanya kazi, baada ya kubarikiwa na Mungu na kaanza biashara zake zikaanza kuongezeka na biashara ikashika kasi vizuri, hakukumbuka Mungu tena. Hata hiyo kanisa akaacha. Alikuwa anafundisha dini akaacha. Kaulizwa, mbona siku hizi hauji kanisa? Akasema, niliomba akanipa, nitarudi nikitaka ingine. Second step, in order for Satan to win many souls for hell, society must be corrupted. Ili shetani ashinde na aweze kupotosha nyoyo nyingi, ni lazima aone ya kwamba ameharibu familia na kile ambacho tunadhamini katika maisha. Step 3, to effectively destroy society, family life must be undermined because strong families are necessary in order to have strong societies. Ili tuweze kuwa na jumuiya ambazo zimejisimamisha, ni lazima familia ziweze kujisimamisha. Na hivyo tunaambiwa kwamba kazi ya shetani ni kuhakikisha kwamba tunadunisha maisha ya familia, na tukidunisha maisha ya familia hatutakuwa na familia zenye nguvu, na hivyo jumuiya zetu hazitakuwa na nguvu. In order to destroy step 4, in order to destroy the family, you must destroy its foundation. Stable marriage. Ndoa tumesikia hata sasa watu wanasema kwamba ndoa za jinsia moja ziidhinishwe, na hata wakija tubariki under my dead body. Under my dead body. Eti unakuja umeleta Njoroge na we ni Kamau, unaniambia nibarikie Njoroge mke wangu, naye Kamau anasema nibarikie Njoroge mume wangu. Wewe unaweza bariki? Eh? Unaweza? Hawezi. Na mimi mnadhani naweza? Siwezi. Hiyo ni kama kubariki dhambi. Eti mtu amekuja ameiba TV ya mtu. Uliona juzi kule Kitui, wale ambao walikuwa wameiba wamezibeba kwa kichwa, kwa sababu jamaa alienda kwa mchawi, na watu wa Kitui sio wenye wako hapa, wale ambao wako kule. Hao majamaa ukiwaibia ni lazima utaibeba mchana ya Mungu. Unakuta jamaa ameng'ang'ana na TV imemchosha kumchosha, unapeleka nilikuwa nimeiba. Mimi naomba wachawi kama hao wakuje hapa kwetu. Kama wanaweza kufanya tuwe waaminifu katika yale ambayo tunaagizwa na Mungu, waje hapa turogwe. Wale ambao wanaenda njia mbaya, unakuta ya kwamba mtu alikuwa ameenda kwa mganga analetwa wazi wazi, tukauga Ngai huyu ni ng'ania. Tuchomolewe mahali ambapo tumejificha, maana familia haziwezi kusimama katika uchawi. Tunasema kwamba wacha niweke hirizi niweze kukinga familia. Mungu anafanya kazi gani? Tumpatie Mungu kazi yake. Wacha kuishi na uoga ukisema kwamba kwetu watu ni wachawi. Wewe unaamini, wewe ni Mkristo. Sasa tunaposema kwamba sikia, step 4, 5, marriage is destroyed by loosening its glue, which is sexual fidelity. Uaminifu katika ndoa. Wanapofunga ndoa hapa, wanaapa, wanasema mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu wangu na nini na upendo wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini unakuta juzi tumekuwa tukiuliza watoto ambao wanakuja hapa katekism, unaambia mtoto nitaenda kwetu ili niweze kwenda kumsalimia baba. Anauliza mmoja, na mtoto anaambiwa kwa nini sisi tunajua wanne? Ni catechism hapa, siongei mambo ya Amerika. Anasema kwetu tunajua wangapi?
Nini? And you are very comfortable. Hapa Jumapili umekuja, pengine umecharaza rozari kule Adoration Chapel, Mungu na kushukuru, watu wanaleta vizuri. But you are losing that family to the Satan. Losing that family to Satan. Kwa sababu umemwonyesha hakuna haja ya kuwa na maadili katika maisha. Kama najua baba wanne ambao wanakuja nyumba yao maybe different times. Kwanza lazima upigie hawa wengine watatu ujue kama wanaweza katokea wakati wowote. Ukishajua it is safe, then unaambia huyu tokelezea. Na yeye na ujinga wake amekaa kwa giza akingojea ati aitwe, anaambiwa ai, si kuzuri, inaonekana mtoto ameanza kujua. Mungu wangu, tutachomolewa mashimo yale ambayo huwa tunajificha. Na nashukuru sana watoto hata wanakuja wanakuambia, Father, hata kuna pombe za aina mbalimbali, kuna zingine ni tamu na zingine ni kali, na wamezijulia kwetu nyumbani. Juu wewe ukinywa hata unawapelekea, onjeni muone, muonje ya marura. Walevi ambao tuko nao sana sana ni huku kwetu. Unaenda ati wacha tung'ang'ane. Unajua sasa kajamu kameanza kutokea Nakuru, hii barabara ya kuelekea wapi? Hapa KP kuelekea Kiamunyi. Wacha tutulize na hapa chini ili kanini kawe kajamu kawe kameisha, tunaweza kuwa tukigonga mbili. Tafuta wamama ambao wako baa, ndio wengi kushinda wazee leo, wanamimina kumimina haroki igire. Kwa hivyo hata hawatakumbuka sala kwao nyumbani, kwa sababu kuna mahali ambapo wanatuliza. Tunatulia, ndio hivyo kimkebe umeletewa, leta guarana mbili hizi, inaonekana tu hata hakuna haja ya kuketi, kwanza hata niziteremshe. Harurukia fiwe. Harurukia. Huu ni mwaka mpya, tunaenda mwaka mpya. Wacha tuelezane ya mwaka mzee. Leo hata nitahubiri mpaka kesho. Sasa step 6. When we accept Satan to destroy that sexual fidelity in our homes, I'm telling you we are done. Kwa sababu ndio unasikia kwamba nje hii anataka kukuletea hata awino, ati huyu ndiye amenifurahisha. Na wazazi wanasema sasa mtoto akichagua hivyo mimi nifanye nini? Kuonyeshana kwamba there is somewhere we got lost. And if we don't rectify our homes today, my dear friends, we shall be answerable before God when that time comes. Lea mtoto katika njia inayokubalika na Mungu. Yosefu na mama Maria, hata Maria alipoachwa peke yake hakumwachanisha mtoto wake, anaandamana naye hadi safari yake ya mwisho hapa duniani, kumaanisha kwamba that is the work of every parent. Accompany your children. Usibague watoto na kusema kwamba huyu ndiye anayeniletea, huyu aniletee. Kwani huyu alizaliwa na nani? Huyu alete? Si ni wewe? Mbona uonyeshe hawa wengine ya kwamba huyu ni wa maana kushinda? Njoroge kuga ni auga. Ti Njoroge kuga ni auga. Ni wewe. Muthuri wa nyumba. Sorry. Ati Njoroge akisema amesema, ninauliza ni mzee wa nyumba. Tuangalie vile tunalea watoto wetu. Mito itakuja kukosekana hapa vile ambavyo tumekosa kule Uropa. Tusidhani ya kwamba, we are easily influenced into these things. Kwetu hapa hatungezungumzia mambo ya homosexuality, ushoga wanaume haungezungumzia. Leo tunazungumzia katika bara letu, na polepole imeanza kushika kasi. Ndugu zangu, very soon it is not a wonder kuona ya kwamba hizi parokia tunazofungua tukianza kuzifunga kwa sababu hakuna Wakristo. Technology is messing us if we do not take care. Let us be cautious. Let us be careful so that we do not become agents of Satan. Ya sita, samani ya saba, tunaambiwa the sexual revolution is promoted and defended by the media. It is true.
Hizi TV tunazoangalia, yeah, tunaziangalia kila wakati. Leo tunazungumzia kuhusu watu ambao wamekuwa addicted. Tunakuwa addicted na pornography. Mzee mzima unampata akiangalia picha za uchi, unashindwa nini amekosa na ameoa. Kama unataka kuiangalia, usiende kwa kioo. It is very true. Enda kwa kioo, jitazame, jigeuze venye unataka, utaona. Lakini unakuta mzee mzima anachukua hiyo simu anaanza kuangalia nini kinachoendelea hapa, utasikia tu ai. Unajua shetani ni mbaya, wacha niwaambie. Ndugu zangu, tubadilishe, tubadilishe kama tunataka kwenda mbinguni. If you want to make it to heaven, you better change, I better change so that we meet in heaven. God bless you.